Sarepta kwa mwanamke mjane ampe chakula ale, lakini mwanamke anasema nimebakiwa na mkate, ninaokota kuni tupike chakula hiki tule, ni kidogo. Kwenda huko wewe nabii, ukiendelea mbele huko. Maji akampa. Alipoomba chakula, yule mwanamke akasema haiwezekani, haiwezekani, wewe sitoi chakula. Lakini Elia akasema nipe tu nile, kwa sababu alikuwa na njaa, mtumishi wa Mungu alikataa. Lakini ukiendelea kusoma mwishoni huku chini huku, alimpa. Alipompa chakula, mtumishi wa Mungu akala chakula akikuisha kwenye ile nyumba mpaka mvua ilivyonyesha. Tunajifunza nini hapo? Tunajifunza kwamba kidogo tulicho nacho tukishiriki na wengine kwa uaminifu na kwa moyo mmoja, hicho kidogo kitazidi sana, kitapungua. Watu wengi mnapopungukiwa, mnajizuia kuhudumia watu. Kuanzia leo, kajifunze kuwa baraka kwa wengine. Nimeeleweka? Elia alitii kwenda Sarepta. Huyu mwanamke akakataa, lakini Elia alimshawishi, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Unapozuia kutoa kidogo, umezuia vingi visije. Narudia, unapozuia kutoa kidogo, tafasiri yako umezuia vingi visije. Unaporuhusu kutoa kidogo, maana yake umefungua malango ya vingi kuja. Jifunze. Baraka yoyote haiwezi kuachiliwa kwa mtu mchoyo. Ndio maana Mungu ana vipimo vyake. Leo kuna watu umewafukuza kwako kwa sababu unga unakuwa unapungua. Zero blade. Sema amina. Sema nakataa.
Nakataa.
Jifunze kushiriki baraka zako. Jifunze kugawa baraka zako kwa watu. Mungu anapokupa fedha, hiyo fedha sio kwamba ukae nayo wewe. Hiyo fedha unatakiwa uitembeze ili ije ingine. Pesa inayokaa inazuia pesa nyingine kuja. Sio, umeelewa? Unapotoa pesa ukaitapanya kwa ajili ya majukumu, kwa ajili ya watu wengine, Mungu anaruhusu nyingine ije. Na watu kukutegemea wanapozidi kwenye maisha yako, wanapozidi kwenye familia yako, wanapozidi kwenye hatua zako za kimaisha, Mungu anaongeza kipimo kwa ajili yao. Tafasiri yake nini? Kukataa kusaidia watu, umekataa kuwa tajiri. Hili somo gumu sana. Sema amina. Sema amina. Hili somo ni gumu sana, mtu kumpokonya tonge lake awagawie wengine. Anaruhusu kutoa msaada kwa watu, na Mungu anaruhusu kukuletea msaada kwa ajili ya hao watu. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22.
Sura Marko sura ya 8 mstari wa 22 inasema, wakafika Bethsaida,
Wakafika Bethsaida.
Wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Mstari wa 23, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho.
Rudia hapo, akamchukua
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, ya kijiji, ya kijiji,
Akamchukua nje, nje, nje,
akamtemea mate ya macho,
akamtemea mate ya macho,
akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? 24, akatazama juu akasema, naona watu kama miti na kwenda. 25, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana.
Kuna pointi mbili hapo. Yesu anamchukua aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, anamwombea kwenye kile kijiji, hakuna matokeo. Anaomba, hakuna matokeo. Akamtoa nje ya nini? Ya kijiji.
Ya kijiji,
Pointi yangu, akamtoa nje ya nini?
Ya kijiji.
Alipopona akamwambia hata kijijini usiingie. Maana yake usirudi kwenye kile kijiji ambacho nimekuondoa ukashindwa kupona.
Amen.
Baki huku huku.
Amen.
Hiyo nyumba hujalipia kodi. Mpendwa, nimeshasema ukikaa kwenye nyumba 1 year, mwaka mmoja tu, kwanza kipimo cha mafanikio kinaanza na miezi 6 tu. Miezi 6, miezi 3, lazima kuna kitu lazima kitokee. Umekaa hapo yani watoto wote umewazalia kwenye hiyo nyumba. Yesu ni Mungu, si ndio?
Amina.
Kwa nini asingemponya kwenye kijiji kile kile ikiwa na uwezo na nguvu? Tuulize. Kwa nini? Kwa nini alimtoa nje ya kijiji na akamponya na akamwambia kwenye kijiji usirudi tena? Kuna nini kwenye hicho kijiji? Uishiwe unga upige simu nyumbani. Mtumieni kadebe kitini, nipeni kilo. Ni aibu sana. Kuna muda tumia vya jasho lako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kuna mitaa Mungu haingiagi. Nikupe vigezo vya hiyo mitaa. Kuna mitaa Mungu hatumagi malaika wake wapeleke uponyaji. Hata kama wewe ni mwimbaji, hata kama wewe ni mhubiri, unakaa kwenye huo mtaa, Mungu hawezi ruhusu malaika waje. Na hii mitaa ni ya aina gani? Kama unakaa mitaa ina gesti nyingi, loji nyingi, vilabu vya pombe ni hapa na pale, na unakaa hapo, hilo anga anatawala mkuu wa anga. Kama unakaa mtaa umbea ni mwingi, waongo wengi, ukiomba maombi hayawezi kupenya. Labda mpaka ulipe gharama ya kufungua huo mtaa. Na ukilipa gharama ya kufungua huo mtaa, wote utawaombea huo mtaa, wote watapona kupitia wewe. Baadaye waanze kukudharau tena. Baraka za kiroho zinahitaji usirias sana. Baraka za kiroho haziji kirahisi, mpendwa. Mungu huwa anachunguza, Mungu huwa anaangalia ni eneo gani ulilopo ili aruhusu baraka zije. Mungu haishi tu kuangalia maeneo, anaangalia na ukoo uliotoka. Ukoo uliotoka ni waganga. Ukoo uliotoka baba sasa alikuwa nani? Mama sasa alikuwa nani? Na wewe ndio umeokoka.
Hauwezi kumaliza salama safari ya wokovu wako. Aidha ujitenge ukate mawasiliano. Mtu mmoja aliongea, ukiwa mahali sahihi utapata vitu sahihi. Ukiwa mahali sio sahihi utapata vitu ambavyo ni sio sahihi kwa ajili yako. Yaani baraka zina tabia ya kufollow, kukufuata popote ulipo. Amen. Ukiwa mahali sahihi utafika kule Mungu alipokusudia. Kinachowatesa watu wengi leo ni kwa sababu hawako mahali sahihi na wameokoka. Hawako mahali sahihi na kuhurumia wewe. Mimi nikikaa kwenye nyumba ambayo sio sahihi, hata kama nimelipia, nimekaa miezi miwili, na achaga kodi, naondoka. Amen. Amen. Zako unaweza kuunganisha na watu wasiokuwa sahihi kwenye maisha yako. Wewe unajua una rafiki, kumbe ni adui kaletwa na shetani. Ulielewa hilo? Maadui zako wanao uwezo wa kukuandalia watu fulani ndo wawe marafiki zako yani. Swali linakuja, je, rafiki uliye naye ni sahihi? Mtaa unaoishi ni sahihi? Huyo unayempa siri zako, mipango yako, vision zako ni sahihi? Ikiwa tu Mungu alizuia hata mwanaume asimpe vision zake mwanamke, yaani Mungu alizuia mwanamume asimpe maono yake mke wake. Mungu alizuia. Sembuse wewe rafiki. Mwanamke na kujengewa tu nyumba na kuambia hii hapo. Wewe mume wangu wewe. Kuna biashara hapa tumefungua. Kuna nani hapa tumefungua. Uwe na kitu cha siri. Amen.
Amina.
Hivi unajua maadui zako pia wanaweza kukuchagulia mke mume asiye sahihi. Unalijua hilo? Ndio maana kabla hujaolewa lazima uchunguze. Usikurupuke. Kabla hujaoa lazima uchunguze, usikurupuke. Wanasema ni bora ukosee nyumba kuliko ukosee kufanya nini? Ukiolewa na mwanaume hana future, mwanaume ni kulala kula, kulala kula, unabomu hapo. Nyota njema huonekana asubuhi. Mwanaume amepewa uzoefu na Mungu wa kupambana kwa ajili ya familia yake.
Amina.
Mwanaume abembelezi kwenda kazini. Kama una mwanaume unambembeleza nenda kazini, nenda basi na watoto, ngoja nilale kidogo. Yaani wewe hauna mwanaume hapo, una mwanao ni mdogo wako. Tandika viboko. Ni hatari sana kama wewe ni mwanaume unalishwa na mwanamke. Ni aibu. Hauwezi kuwa na sauti kwenye ndoa wewe. Hauwezi kuwa na sauti kwenye familia. Mwanaume fanya bidii uwe na sauti kwenye familia. Huyo mume uliye naye ni wa kwako? Mungu alikupa? Alikufunulia kweli? Au shetani naye alifunua ukasema ni Mungu? Nilifunuliwa, tumefunga ndoa kabisa, yani nakwambia, yani baba, swali linakuja. Ni Mungu alifunua au mapepo yalijigeuza akawa malaika wa nuru?
Ndio maana huyo mke alikuacha, ndio maana huyo mume alikuacha, kwa sababu hakuwa wa kwako. Katafute wa kwako. Unamng'ang'ania, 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 imefikia hatua ameondoka, wewe bado unamwazia. Kumbe mlipoingia tu kwenye ndoa siku ya kwanza aliwaza kukuacha. Aliwaza kukuacha taratibu, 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 taratibu. Mwenzako ameondoka, unaanza kulia. Unaweza ukaishi na mwanadamu, unaishi pamoja, kumbe alishakuacha. Moyo wake haupo hapo, moyo wake upo sehemu nyingine. Na dalili za wewe mwanaume, dalili za wewe mwanamke ni pale unampa mawazo ashirikiane na wewe, anasema ndio, tujenge, ndio. Aweza hata kusema hii pesa tuiache tufungue mradi. Huyo yuko pamoja na swali. Huyo uliye naye ni sahihi? Muulize jirani yako, uliye naye ni sahihi? Mume wako uliye naye ni sahihi au umepewa feki? Mungu anauliza uko wapi sasa ili akubariki? Maana ueleweki. Huyu unaye, yule unaye, uko mtaa upo, mtaa huu wa uhami, sio nini. Mungu ameniuliza leo, kawaulize wako wapi ili niwabariki. Ukitulia sehemu ambayo Mungu amekuandikia, sehemu ambayo ni ya baraka zako, baraka huwa zinakuja zenyewe, hazizuiliwi na hata kutoa jasho. Unagusa kidogo tu kinakuja. Amen. Vijana walio wanaingia kwenye mahusiano, wanaowahudumia ni vijana wa kike, vijana wa kiume wahudumii. Yaani unamnunulia na t-shirt, yaani binti ndio anahangaika na kijana. Baada wewe uhangaikiwe, wewe ndio unahangaika. Sema nakataa kugeuzwa.
Nakataa kugeuzwa.
Sema nakataa kugeuziwa baraka zangu.
Nakataa kugeuziwa baraka zangu.
Je, ukaangamia? Uko wapi? Sio kila kazi inayokuja mbele yako ukafanye. Kuna kazi zingine unaunganishwa na maadui zako ili upotee. Sio kila kazi ni ya kwako. Sio kila matangazo ya kazi ya ajira unayoona mtaani utume maombi. Muulize Mungu, niende wapi, nikae wapi, nifanye nini ili unibariki? Kuna watu kama wangepata watu wazuri wa kuwashauri aidha kibiashara, wangefika mbali sana. Shida huna washauri. Muombe Mungu pia akupe washauri wazuri. Kuna washauri wengine ni wabaya, na huwezi kusonga mbele kwenye maisha kama huna mshauri. Nikwambie, kuna watu wa muhimu sana kwenye maisha. Mtu wa kwanza ni mshauri, mtu anayekusapoti. Yaani wewe huna shilingi 100 anakupa 200, bado hujaanza safari ya maisha. Kila unayemuomba anasema ni vile vile tuna mimi, hali ni hiyo hiyo, bado. Mtu wa tatu, kama hauna mtu anayesapoti ulichonacho, yeye anakiinua ulichonacho, anasapoti kazi ya mikono yako, anasema unaweza, uko vizuri sana, bado. Hao watu wa aina tatu ni muhimu sana kwenye maisha. Na mtu wa mwisho wa nne, anayekukosoa.
Hauna mtu anayekukosoa, hauwezi kupiga hatua kwenye maisha. Maana utakuwa unajiendea, tunahisi wewe kila kitu umeweza, kila kitu umeweza. Unatakiwa upate mtu mbabe akutandika hata viboko. Wangapi wanataka kutandikwa viboko? Ah, hampo. Neno magumu ili uchanganyikiwe ubadilike. Wangapi? Narudia, wangapi mpo tayari kupigwa viboko? Wale pale wamekaa. Mimi nilishapigwa sana, imetosha. Maana kupigwa viboko ni kuzuiliwa. Yaani umefanya vizuri tunakataa ili kusudi uongeze spidi. Kwa sababu unaweza ukafanya vizuri na ukapongezwa ukafa. Si unaelewa kinachoongea? Watu wengi wamekufa kwa sababu walipoelezwa umeweza, yaani wewe hakuna kama wewe, akasahau kuongeza spidi ya kuongeza. Yaani aliposifiwa akapunguza spidi, alipokosolewa akaongeza spidi, aliposifiwa akapunguza spidi, akaanguka. Lazima ukutane na watu wanaokukosoa ili uongeze spidi. Kwa kwanza mimi jiungeni kwenye grupu langu. Mimi wanakosoa, sikukosoi kwa ubaya, na kukosoa ili uongeze nini? Spidi. Ukipata watu wanaokupigia makofi tu utakufa. Ukipata watu wanaokushangilia tu utakufa mapema. Manake kile ulichokibeba kitakufa. Tunaona kwenye ndoa, hata kwenye ndoa ukipata watu wanaosema mmepatana kama ndege, kama tausi, yani damu damu, mnapendana jamani, mnapendana, utajisahau kuomba ulinzi kwenye ndoa yako na utaibiwa. Bora upate mwanaume anayekutandika hata makofi ili ujue kuomba. Eti, Unapokosolewa kwenye eneo la ndoa yako, utajifunza kuingia kwenye maombi na kuomba ulinzi kwa mume wako. Amen. Amen. Mkiishi kwa amani tu, yaani wewe mwaka umeanza Januari mpaka Disemba hujaugua, tarajia kufa. Ndio point yangu za vitu naziniishia. Yaani Januari mpaka Disemba huna hata mafua, huna hata kiuno, hamna hata tumbo, hamna. Mwaka unaofuata unakufa, leo unakufa kwenye mwaka mpya. Mwili wa mwanadamu umeumbiwa misuko misuko, na misuko misuko lazima iwepo ili kuimarisha, uongeze imani ya kusonga mbele.
Amen.
Kuna watu wengine hutaki kuwazuia kukuongea. Ukiona watu wanakuongea, furahia, kwa sababu ulichonacho wengine hawana.
Amen.
Acha, wewe ni zero brain. Ukiona umeendesha gari kutokea hapa mpaka sijui wapi huko Mwanza, sijui wapi huko Dar es Salaam au Singida, haujasimamishwa na trafiki, gari lako ni bovu. Lazima trafiki uonane naye, akusalimie, hata akupe hai, ili na wewe ujulikane kwenye ulimwengu wa roho na gari.
Amen.
Saa nyingine unapita, kumbe ni fisi, trafiki hawaoni.
Amen.
Fyu. Hawaoni, unasema sasa simamisha tu mimi. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho umepanda fisi ya bibi yako. Haionekani barabarani. Ndio maana hata gari inahitaji service. Lazima uweke maji, lazima ufanye nini, lazima utoe oil, uweke nini? Oil. Wewe ni binadamu gani usiyeumwa?
Maana utakuwa na changamoto wewe. Muulize jirani yako uko wapi?
Uko wapi?
Muulize jirani uko wapi?
Uko wapi?
Muulize tena uko wapi? Mungu anauliza ili apate kukubariki. Sehemu ulipo sio sahihi. Mungu alimhamisha Ibrahimu, akamtoa, akampeleka Mamre, akamwambia nenda Kanaani. Ibrahimu alitoka na ndugu yake anaitwa Lutu. Mungu aliruhusu ugomvi njiani ili amwache Lutu aende peke yake. Yesu anamponya kijana mmoja kipofu, anamtoa nje ya nini? Ya kijiji, anamponya, alafu anamwambia usirudi. Usirudi wapi? Wewe unalazimisha kuishi kwenye hilo eneo na huoni baraka na huoni ukiinuliwa. Ndio maana hauwezi kufundisha watu kama Biblia haijakufundisha mwenyewe. Ili ufundishe watu neno la Mungu, kwanza likufundishe wewe, ndipo ukafundishe wengine. Ninachokufundisha mimi nimekipitia,
Amen.
nimeona, nilikaa sehemu sikuona, nilikaa sehemu na ni mtumishi. Shetani angaliaje una upako gani, anakumute tu. Amen.
Amen.
Umekaa kwenye hilo eneo kwa miaka mingapi? Muulize jirani yako hapa, atakujibu. Hizo roho zinazofanya mkae eneo moja, hizo roho zivunjike kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nataka hizo fanya fujo, sema amina kama
Amina, amina, amina.
sema fire. Sema hiyo laana naivunja.
Hiyo laana naivunja.
Rudia tena, hiyo laana naivunja.
Hiyo laana naivunja.
Rudia tena, hiyo laana naivunja.
Hiyo laana naivunja.
Kumbe somo ndio nimepewa kwa halali kabisa na Roho Mtakatifu
Amen.
ili watu mfunguliwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi mengi. Narudia, kuna roho zinazowatoa watu sehemu sahihi kwenda mahali pasipo sahihi. Sema nakataa roho ya kunitoa sehemu sahihi,
Nakataa roho ya kunitoa sehemu sahihi.
toa sehemu sahihi,
Nakataa roho ya kunitoa sehemu sahihi.
rudishie mahali pangu sahihi, nipeleke mahali pangu sahihi kwa jina la Yesu.
Nirudishie mahali pangu sahihi. Nipeleke mahali pangu sahihi. Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi. Umenitunza, umenipigania,
Umenitetea, umenipigania.
umenionekania. Paza sauti yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada.
Baba Mtakatifu, Mungu le Bwana, tunakuinua, tunakutukuza kwa maana umetulisha neno, sio kwa akili zetu, bali ni kwa neema yako Yesu Kristo. Umemtumia mtu wa Mungu baba yetu Nabii Danieli, umemtumia kama chombo tu Baba, tunakushukuru. Sifa na utukufu zikurudie wewe Bwana, kwa maana umetenda, kwa maana umetufungua siku ya leo, tumeona nguvu yako na uwezo wako Yesu Kristo. Sifa na utukufu Bwana zikurudie wewe Bwana. Wewe ni Ebeneza, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega Bwana. Baba, tunakuinua, tunakutukuza mfalme mwema, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Ebeneza.
Kwa jina la sema amen. Bariki somo lako, kila mwenye masikio na asikie na akalifanyia kazi.
Kifungo chochote kilichonishikilia kiniachie leo
Kiniachie leo kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Kila aina ya kifungo
Kila aina ya kifungo kiondoke sasa hivi,
kiondoke sasa hivi.
kiondoke sasa hivi.
Kuna mama mmoja hapa, tumbo limembana tangu yuko ibadani hapa, tumbo limembana, kimbia hapa, tumbo limembana, manake linauma na kunyamaza, linauma, anahisi kama kuharisha, kama sio kuharisha.
Ona zaidi, ona zaidi.
Huo ni unabii.
Ganzi wenyewe. Lakini kuna mmoja tena hapa, mgongo wake unakuwa unamuwasha tu, anatamani kujikuna lakini imeshindikana. Fumba macho yako, inua mikono yako. Kuna mwingine tumbo lake linajaa gesi tu, na kuna mwingine ni mama huyu anakuwa anahisi hasira tu, hasira hasira tu, baadaye zinakata, baadaye zinakuja, zinakata tena, zinakuja tena. Roho Mtakatifu makofi. Lakini kuna mwingine leo siji huko natembelea kiti, ni upako. Simu mume wake asubuhi, simu hakupokea. Ndio nikueleze shida ni alipiga kupokea na hajamtafuta mpaka sasa hivi.
Kimbia.
Kuna mwingine anadai 300,000, njoo.
Ndiyo baba, nimekuta misikolo kwenye simu.
Eh?
Nimekuta misikolo kwenye simu, amenitafuta.
Ila wewe ulipiga. Siku hizi unapendwa. Ngoja tuzidishe upendo.
Amina baba.
Kuna mwingine mume wake anataka ampe talaka,
Ona zaidi mtu wa Mungu. Moto ongezeke.
anaambia tuachane.
Ndiyo baba.
Anasemaje?
Heri kila.
Kwa sababu ana mwingine sasa hivi. Unamjua jana, alafu anaenda kushughulika na huyo mume wake. Sema amina. Kuna mwingine ameanza na fujo leo kwenye ndoto. Nianze na hawa kwanza. Kuna mwanaume mmoja hapa akitaka kufanya biashara anaahirisha, hela anaila. Yaani akitaka kufanya biashara anaahirisha, hela anaila. Ikishaisha ndio anakumbuka. Na kuna mwingine anadai pesa hapa, pesa hajapewa. Unabii tunamalizana hapa hapa. Weka maiki. Unadai shilingi ngapi? Na wewe huyo bosi wako hakuhitaji mahusiano, hakuwahi mpaka leo hajakupa hela kabisa, hakutafuti. Sema safiri, sema paa, nenda viwanja vya ndege. Kuna mwingine alikuwa anakula jana usiku akawa anasinzia tu kwenye sahani.
Anashtuka huko anakula. Njoo. Hiyo ni roho. Yaani mfano mtu anayepika huko anasinzia kwenye kupika. Haleluya. Haya, anaachilia moto. Nyosha mkono. Roho ya hasira, ondoka. Roho ya hasira, ondoka. 1, 2, 3, 4, 7. Ondoka. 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 Roho ya hasira, ondoka. Nyayo, ondoka. Ondoka.
I want to just encourage you tonight because I learned faith from what Ben Fitzgerald was talking about, a praying mother.
Roho ya huzuni, ondoka. Roho ya huzuni, roho ya huzuni.
One night, I was in my room, and we were in the middle of a situation about to be evicted.
Pokea.
A lot of you know my story.
Pokea.
Been homeless before. We were about to be evicted, and I heard my mom crying in the middle of the night.
Pokea.
And I wondered what was up, so I got up out of my bed, and I went over to her room, and I thought she was, going through something.
Katika jina roho ya kuzuiwa, ondoka. Roho ya kuzimu, ondoka.
Something was wrong. And so the door was cracked, and I pushed it open just to see what was wrong with Mom. The crying that I heard wasn't the kind of crying that I thought it was. She was kneeling next to the bed, thanking God for his faithfulness.
Unadai pesa,
Even though she may not see the situation changing, she was declaring, God, you're still good, and I thank you for what we do have.
gari ngapi?
We may not have all that we've been asking for, but we thank you that we have everything that we need because we have you, Jesus.
Gari ngapi? Unasema unaomba kazi wapi? Eh?
And I declare that Jesus is all that you need tonight.
Unaomba kazi ili upate kazi,
Jesus is all
unahitaji mtaji shilingi ngapi? Pokea. Anafunga ndoa, anaolewa huyu, anaolewa tarehe 18, anaolewa tarehe 18, anaolewa tarehe 18, anaolewa tarehe 18, anafunga ndoa takatifu ya Mungu aliye hai, anafunga ndoa, anafunga ndoa, anafunga ndoa. Wanakuonea. Una kazi, unahitaji kazi, pokea kwa Masia. Una nywele nzuri, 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 una nywele nzuri wewe. Hiyo nishike, unishike, leteni nizishike, nizishike nywele zake nzuri. Hayo ni maombi. Fungua haraka. Naomba unguze, unguze, unguze.
Roho ya usingizi, roho ya usingizi, roho ya usingizi, shika, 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 shika. Kama mtu anaangusha kuungua, mwachie kwenda ungua. Anaolewa, olewa. Tunamvalisha pete ya ndoa, anaolewa na mwanaume. Tunamvalisha pete ya ndoa, pete ndio, anaolewa huyu, unajua anaolewa, tumvalishe pete, lazima aolewe. Kujua, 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 kujua aolewe huyu, kujua naona anachelewesha. Kujua, kujua, vidole, anafunga ndoa, anafunga ndoa takatifu, anafunga ndoa takatifu. Kile kidole cha harusi cha ndoa, cha ndoa, kile kidole cha ndoa, anaolewa, anaolewa, ukazae, ukazae, kujua ni kwenda kuzaa. Mume wako alikutafuta, utatafutwa mpaka mafuta usoni. Moto! Kamata moto! Kamata moto! Kamata moto! Toka ndani yake! Toka ndani yake wewe! Toka ndani yake wewe! Toka ndani yake wewe! Toka ndani yake wewe! Moto ongezeke. Gari kwake. Amina. Kwa nini? Mungu akupe mema. Mabomu ya nyuklia. Ndani yake. Achiliwa. Achiliwa. Wewe ni nani? Achia maisha yake. Nimeshika. Yesu. Yesu. Yesu.
Unaona? Utabarikiwa sana. Nimeweza. Kina nani? Nyie kina nani? Eh? Nguo. Ulichukua nguo gani? Eh? Nguo gani? Nguo gani? Nguo gani?
Umetuliwa.
Nimekuweza.
Umetuliwa.
Ondokeni, sirudi tena na maisha yake yaachiliwe.
Umetuliwa.
Kufa! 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 Kufuta machozi pale. Pokea kufuta machozi kwa jina la Yesu. Amen. Wiki inayoanza Jumatatu ni wiki ambayo wapagani watadondosha fedha, wewe utaokota. Ninaamuru fedha zikufuate, utake usitake. Pesa zikufuate kwa simu yako. Pesa zikufuate kwenye akaunti yako. Fedha zikufuate kwenye laini yako. Wewe hautaishi maisha ya huzuni tena. Wewe umepewa mtu atakayekupa faraja. Kile ambacho umekitamani, kile ambacho umekiomba kwa muda mrefu na hakijapatikana, hebu kitaje kwa nguvu afu Mungu akupe. Kitaje kwa sauti. Watu hawaelewi. Kitaje kwa nguvu, Mungu akupe.
Nataka ndoa, nataka elimu, nataka maisha.
Kitaje kwa sauti, Mungu akupe. Kitaje kwa sauti, Mungu akupe. Neno moja, nyumbani kwako hatatokea magonjwa, kwako hatatokea aliyekufa. Kila utakapoingia, malaika wa hii madhabahu watatembea na wewe. Malaika wa hii madhabahu wataenda na wewe. Ninaamuru malaika wa vitu vizuri wakuletee vitu vizuri wiki inayoanza kesho. Malaika wa vitu vizuri wakuletee vitu vizuri wiki inayoanza kesho. Hautaguswa. Nywele zako ni moto, mavazi yako ni moto, nyumba yako ni moto, kitanda chako ni moto. Watu wakikuona watakuita bilionea. Watu wakikuona watakuhofu. Watu wabaya wakikuona watakuhofu. Sema amina kama radi. Sema fire by fire. Fire by fire. Jifunike damu ya Yesu mara ya kwanza. Damu ya Yesu mara tatu. Damu ya Yesu mara nne. Damu ya Yesu mara tano. Damu ya Yesu mara sita. Damu ya Yesu mara saba. Naona katoto kanafuta hapa kichwani. Hapa katoto kajanja kweli. Salimia jirani yako, mwambie utabarikiwa mpaka ushangae. Mfuate, mwambie utabarikiwa mpaka ushangae. Let's go. Mwambie utabarikiwa mpaka ushangae.